Your Excellency, mambo machache sana. Jambo la kwanza hapa Kitui Central 2022 when I was vying for MP, Kitui Central ndio ilipatia rais kura nyingi zaidi Kitui County. Na ilikuwa number 3 Ukambani yote after Machakos na Mavoko. Kwa hivyo hapa waliniambia nikwambie rais yuko nyumbani. Rais yuko nyumbani? Hebu tuonyeshe kwa mkono kama hapa ni nyumbani kwa rais. Hapa ni nyumbani kwa Rais William Ruto. Na wakasema wako tayari kumpokea atakapokuja. Tutampokea Mheshimiwa Rais? Tutampokea Mheshimiwa Kindiki? Kabisa. Tutakuja kwa wingi. Mambo matatu na nimalize. Tunakushukuru kwa kufika hapa. Tunakushukuru kwa hiyo empowerment pamoja na Mheshimiwa Rais. Na hapa haturudi nyuma. Hapa tumesema ni ati tumesema ni
Two term. Two term.
tunaomba tu mambo machache utakaporudi, na tunajua ya kwamba utatusaidia. Number one, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Naibu Rais, ni kwamba kuna barabara pale inatoka Chanzu inaelekea Kangalu, Katulani, Maliku, Kabisuni, inaenda mpaka Wote. Contractor yuko kwa site, tunashukuru, but he is too slow. Ako slow sana, wamama wamekunywa vumbi miaka yote na hatuoni lami ikisonga. Hawa wamenituma wakaniambia huyo contractor aongezwe speed kidogo. Mumenituma hivyo? Wangapi wamenituma hivyo? Number 2, Mheshimiwa Naibu Rais, mimi najua roho yako ni safi. Kama kuna deputy president uliwahi pata, ai, mwenye roho safi ni huyu profesa. Very humble. Kuna timu hapa inaitwa Dynamo FC. Mheshimiwa Naibu Rais, hii timu imeongoza Sub County League number 1, County League number 1, Division Regional League number 1, Division 2 number 1. Sasa wanacheza Division 1 ndio waende Premier League. Na hii timu, Mheshimiwa Naibu Rais, inasafiri na matatu kwenda Mombasa, kwenda Bungoma, and they are really struggling. Na hawa ni supporters wa Mheshimiwa Rais. Kwa heshima yako, ukirudi jaribu kupanga uone kama tunaweza tafuta kamini basi hivi kidogo, tuwasaidie na hiyo basi ili waanze kusafiri kila mahali. Na mwisho kabisa nikimaliza, kwa sababu niko nyumbani, kuna kijana hapa anaitwa Nicholas Kivuva, mbio mbio asogee hapa. Huyo kijana alikuwa mwalimu, and in the year 2019 huyu kijana alifutwa kazi ya ualimu. Simama tu hapo hapo hapo. Alifutwa kazi kwa sababu ya maneno ambayo yalitokea tokea hapa na pale, na wakaenda kotini kwa sababu Kenya believes in the rule of law. Na walipoenda kotini, kijana alishinda kesi last year mwezi wa 3, na koti ikaamrishwa arudishwe kazini na apewe namba ya ualimu, lakini up to now kijana huyu anateseka sana. Mimi nanyenyekea Mheshimiwa Naibu Rais, tafadhali barua iko hapa, mrudishe kazini. Kwa hayo machache, Mungu akubariki sana Naibu Rais. Karibu Kitui Central. We love you so much.
Ama namna gani? 100,000. Thank you very much. God bless you. Asante sana. Patiana hapo. God bless you. Sasa mimi nauliza huyu Boniface Musambi Zevenzao Anatosha hatoshi? Ni fire si fire? Ni noma si noma? Wacha nione wale anasema Seven sawa anatosha, jameni anatosha. Wa. Hiyo mambo ameomba, si ameomba mambo matatu? Yote itafanyika. Yote itafanya nini? Si serikali imefika hapa leo? Iko serikali ingine? Si ni mdosi peke yake hayuko hapa? Na nikiwa hapa na represent yeye. So tutashindwaje na hiyo mambo matatu? So hiyo mambo ya transport ya vijana tutashughulikia. Hiyo mwalimu ambaye anapaswa arudi kazini tutarudisha. Na vile vile barabara ya Kwanzou, Chanzou, Katulani kwenda Maliko, Kavizoni mpaka wote ijengwe isijengwe, iharakishwe isiharakishwe, tuharakishe mbio mbio kama gari ya miraa. Wangapi wanasema barabara iharakishwe jameni? Wacha tumalize mkutano. Hii speaker mtashikilia huyu speaker wetu huyu. Ingumbao, Motongoi. Nisimame na huyu speaker. Rais asimame na huyu speaker. Huyu kijana huyu. Na nyinyi mtamshikilia. Wangapi wanasema speaker anatosha, speaker anatosha? Asante sana. Alikuwa amesalamiana. Wacha kwa njia ya kumalizia niseme ya kwamba hii program ambayo tumeleta hapa, wale wanaiweka mzaha wajue ya kwamba wanakosea wananchi heshima. Waswahili walisema kutoa ni moyo si utajiri. Kuna watu wale wanapiga hii program ambaye ni matajiri, wako na pesa mingi, lakini hawezi kukupatia kitu yoyote. Anatembea na magari 100, na ukimwambia apunguze hiyo magari aende na magari 5, ile mafuta ya magari 95 atoe kusaidia watu ambao ni wanabiashara wadogo wadogo, hawezi kwa sababu ya uchoyo. Kwa hivyo hii program ya kusimama na watu ya kinyozi, watu ya salon, mama mboga, watu ya bodaboda, watu wa mkokoteni haitasimama kwa sababu ni program ya hiari, sio program ya lazima. Na hakuna mtu amelazimishwa kutoa pesa yake. Ni wale wanataka, wale hawataki wakae na uchoyo yake. Nyinyi mnataka tuendelee na hii program ama tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Tuendelee kusimama na wananchi? Tuendelee kusimama na wanabiashara? Tuwasaidie, tusiwasaidie?